Ukweli unaouma sana kwenye maisha, mara nyingi sana watu hujifunza mwishoni, na hili ndio baya zaidi, kwa sababu huku mwishoni huwezi jua sasa mwishoni kutakuwa ni mwisho baada ya muda gani kupita. Huenda ukawa ni muda mrefu sana umepita ambao ndo ukaja kujifunza somo fulani ambalo ungekuwa makini kufuatilia na kujifunza tabia na mambo mengi mengine, huenda ungejua au ungetambua mapema sana kwamba hili sio jambo langu. Kinachonisukuma hapa mimi ni kwa sababu tu labda nimemwona jirani yangu amefanya, au nimemwona mtu fulani amefanya, au mtu fulani chuoni kwetu anafanya, au ofisini kwetu anafanya, na mimi nataka kufanya. Kwa hiyo usifanye mambo kwa sababu hiyo. Yaani usio unasukumwa kwa sababu unataka kuiga, kwa sababu watu fulani wamefanya kitu fulani wakafanikiwa. Jitafute sana wewe, jitafute sana wewe, ujue wewe unaweza kufanya nini, wewe unataka kufanya nini. Je, unawezaje kufanya hayo unayotaka? Huu ni wakati bora sana kwenye maisha wa mtu kuwepo hai, kwa sababu vitu vingi sana vinawezekana kujifunza bure kabisa. Tuna internet, zamani haikuwepo, tuna simu, zamani hazikuwepo, tuna makompyuta, zamani pia hazikuwepo, ilikuwa upate access mpaka uende sijui kwenye internet cafe, na ukirudi zamani kabisa hazikuwepo hata hizo internet cafe, you see. Kwa hiyo leo tupo nyakati bora zaidi ambazo zinahitaji wewe tu utulivu wako na muda wako na kuamua, nataka kujifunza jinsi ya kufanya graphics. Trust me, huendi chuo chochote, unaweza ukakaa kwenye kompyuta na ukajua. Ila sasa utafahamu basics na utafahamu vitu vingi zaidi, itategemea ukiendelea kujifunza zaidi utajua. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, ndio maana nasema huu ni wakati bora zaidi. Na kama huu ni wakati bora zaidi, basi ni bora mimi nichukiwe kwa vile mimi nilivyo kuliko mimi kutafuta kupendwa na watu kwa kufanya mambo ambayo sivyo, kwa sababu yatanipotezea muda na yana majuto makubwa sana mambo ambayo yanakupotezea muda. Amini usiamini.